Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bwana, niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Mandala, Mandala Shabani, mambo vipi?
Niambie shehe wangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Freshi.
Fresh, fresh, fresh.
Poa.
Safi, yani nina nguvu.
Bwana, mbona wachezaji wenu tena wameanza kufuta picha zote za timu? Kagoma, bwana Yusuf Kagoma ameanza kufuta, nini shida?
Nimetoka hapa polisi. Na kwa Ya Oysterbay hapa.
Oysterbay.
Na nimetoka na Yusufu Kagoma. Jamani, tangazo. Mloiba simu ya Kagoma muirudishe wenyewe.
Kumbe ameibiwa.
Watu wameiba simu na pattern za Instagram, wamefanya kitu kibaya na kufuta picha za Kagoma zote na kuanza kusambaza mitandaoni kuleta taharuki kwa wanasimba. Kumbe simu mmeiba na mmefuta picha, mlete taharuki. Tumetoa tangazo. Kutoka hapa tunaenda kufanya kisomo kikubwa. Isa, nilikwambia tuna mganga sisi upo Kigoma, anaanika hivi nguo kamba hakuna. Kwa hiyo tumetoa muda wa siku moja, simu irudi na irudishe sehemu yake, turudishe hali ya hewa sahihi katika klabu yetu sisi. Jamani,
Rudisha sasa ndani ya muda ambao umetoa siku moja.
Tusiporudisha kuna haya inaitwa kunuti. Tukisoma kunuti 10 kitachomkuta mwizi asilalamike. Haswa kwa nyinyi machawa. Hawa machawa. Maanake Yanga wana mashabiki, Yanga wana wanachama pia wana cheo chingine, wana machawa. Hawa machawa wa Yanga. Hawa ndio inasemekana wameiba simu ya Kagoma na kwenda kufuta picha za Kagoma katika Instagram.
Kagoma anakutana wapi na mashabiki wa Yanga?
Sisi si kawaida, si vijana bwana. Isa naye kijana unaelewa, kuna sehemu tunakutana sisi. Tunakaa vijana, tunabadilishana mawazo moja mbili tatu, kumbe wameiba. Na kuiba simu hawajaiba kwa ubaya. Usinielewe vibaya. Usije kwa Zanaba wameiba wakauze. Wameiba simu kuchafua hali ya hewa, kuonekana sisi Kagoma tuna shida naye, tuna tatizo naye. Ndio maana alivyoiba simu akaiba na pattern.
Yuko sawa tu, hamna shida naye.
Hamna shida Kagoma. Sika Kagoma sasa hivi simu wana, tumempeleka leo dukani akaenda kununua simu kubwa, kubwa zaidi, si ndio? Ila sisi tunachotaka Tanzania ijue kwamba kuna machawa wa Yanga wameiba simu ya Kagoma na wamekutana na watu wa IT wao, wamefuta picha zote kuonyesha, kuleta taharuki, kuonyesha sisi tuna shida na Kagoma.
Mpaka DP wametoa?
Hatuna shida na Kagoma sisi, na wala Kagoma hana shida na Simba. Shida watu wameiba simu, wamefuta picha kuleta taharuki ndani ya klabu. Hatuna shida na Kagoma sisi, Simba Sports Club. Sisi Simba ni wakubwa. Na sio wakubwa tu kwa kuongea mdomoni, wakubwa tumedevelop. Unaelewa neno develop? Kitaalamu. Ya unapoongea na mimi watakuwa waulize kwanza swali, kitaalamu imekaaje? Mimi mzee wa kitaalamu. Simba imedevelop. Yani tushaendelea.
Imedevelop wapi sasa? Kwenye nyanja ipi?
Kuanzia international football. International football Simba Sports tumedevelop. Ukiangalia wenzetu washaita statement tayari, wao Warabuni tumekaa sijui airport masaa sijui 20, sijui masaa mangapi tumelala, sijui nini. Simba sisi tushapita huko.
Wenzenu wakina nani sasa hapo?
Hawa hapa wale, hawa kundi lao ambao wanacheza wanafanana viwango hao. Hawa kundi lao kama la kina Namungo hao ndugu zetu hao.
Young Africa.
Ndio hao ndugu zetu hao. Sisi tushapita huko. Simba tunafanywa fitina sana na Waarabu, lakini hatuwezi kuongea sisi tumefanywa fitina kwa sababu sisi ni wakubwa. Ili tukuite mkubwa lazima ukubaliane na changamoto unazokutana nazo huko, hutaki kuongea kila kitu. Wewe ulimsikia Ahmed Ally leo alichokisema? Ulimsikia?
Semaje? Sijamsikia.
Ahmed kasema tumefika salama, tumeenda mpaka Uturuki, tumepanda ndege masaa 25, wametupokea vizuri, tumekaa vizuri. Wewe unafikiria kweli tumepokelewa si vizuri? Fitina zimefanyika, mambo maajabu tumefanyiwa, lakini kwa ukubwa tuliokuwa nao sisi tunasema ukubwa ni jalala. Hatuwezi kuongea kila jambo tukaliweka wazi kusema sisi tumefanywa hivi na hivi. Ndio maana ku development of football Simba Sports.
Kwani ubaya unakuwa wapi? Kwa sababu wao si wana ripoti namna ambavyo kinaendelea kuwajuza wananchi, kwa sababu wamekaa airport masaa 4 wanaripoti ili wanachama wapenzi waweze kujua.
Unapoambiwa ukubwa wa jalala inamaanisha sio kila jambo kuliongea. Kwa hiyo sio kila jambo unatakiwa uje uliweke wazi. Yanga itakiwa waende kule wanachokutana nacho wakimeze, wacheze mpira warudi. Unapoanza kutoa hizi sababu ndogo, yani kitaalamu tunaita reason. Hiyo kitaalamu sasa.
Unapotoa reason zako zisizokuwa na msingi wowote, eti oh tumekaa airport, unatafuta sababu ili ukifungwa utafute pa kuongea eti oh kwa sababu tulikaa airport masaa 20. Hatutaki hizo sababu. Kachezeni mpira. Ukifungwa umefungwa, ukishinda umeshinda. Sio ufungwe kule uje hapo uanze oh tulikaa airport masaa 20. Oh si tulikaa airport si masaa kwa uwezo.
Kwa mtu akifungwa atakuwa amefungwa kwa uwezo.
Usitaki kutuletea Yanga washaanza kutengeneza haya mazingira ujue haya. Yanga ameleta mazingira haya. Washaanza kutetea mazingira. Oh sisi tumekaa airport masaa 20, sisi hatutaki sisi. Kacheze mpira. Simba Sports tushapita huko. Afu Isadele kuna kitu lazima mkijue. Kwa upande wetu sisi Simba Sports. Sisi Simba tushavuna pointi 3 hapo kwa Mkapa nyumbani. Na hii michuano ili upite lazima utendee haki uwanja nyumbani, si ndio? Sisi tushapata pointi 3, tumeenda kucheza kule na nani hao? Constantino, si ndio tumecheza nao? Tunaenda kucheza nao kule, sisi lengo letu sio kufungwa. Tunataka tushinde mechi, tumekosa tusare, tukifungwa pia hatuna shida. Nielewe vizuri. Tumefuata pointi 3, tukisare sawa, tukifungwa nako hatuna shida kwa sababu tushapata pointi 3 nyumbani. Si ndio?
Kila mtu atambe kwake.
Ila ndugu zetu ana kibarua kigumu, nyumbani ashapoteza pointi 3. Lazima kule wakashinde. Lazima muelewe hizi target.
Ukiwaangalia wanaweza kutoboa kwa sababu ukimwangalia MC Alger ameanza ugenini akipata sare dhidi ya Mazembe. Bila shaka anarudi nyumbani naye akiwa anatamani kama unavyosema kwenye uwanja wa nyumbani mtu kuvuna walau alama tatu.
Yanga mpira wao unaitwa history football, historia. Wana mpira wa historia.
Sasa hizi wanagusa achia tukutane kwao.
Hamna gusa achia tukutane kwao bwana.
Ushakutana, gusa achia tukutane kwao.
Wewe hakuna gusa. Ndio maana nakwambia Yanga mpira wao wanashindwa kuelezea mpira wao.
Tukutane na hiyo kopi.
Yanga mpira wao wa mdomoni, historia.
Ndio kwenu unaitwaje?
Sisi tuna mpira unaitwa electrical, unaitwa nimesahau. Kitaalamu high electrical football. High. Unaelewa maana high?
Hai juu.
High electrical football. Mpira wa pi dynamo football au tunasema current 2500.5 per hour kitaalamu.
No.
Huwezi kuelewa kama sio kocha.
Ndio mifumo yako hiyo.
Sio mifumo, ndo mpira wa kisasa huo. Unaitwa high electrical football. Tuna mpira wenye kasi current 2500 megahertz kitaalamu.
Megawatt.
Kwa hiyo pasi zinazopigwa katikati zinaitwa electrical current. Electrical current pass. Mifumo tunayotumia sisi inaitwa sense. Ili unielewe, kuna kitu nataka nikueleweshe. Kwa nini tunatumia mipira ya umeme?
Waeleweshe mashabiki.
Umeme hata tunapoongelea pasi za electrical. Umeme kwa sekunde moja inatembea kilomita 15,500 sekunde moja, yani kasi, speed, electrical speed 15,500 per minute.
Kwa hapo na Simba ndo nini pasi zenu zinavyotembea hivyo?
Ndio pasi za Simba.
Do.
Yaani mfano ukifunga switch hapa, hapa umefunga switch.
Sasa ugenini kule si mtakula nyingi mkitembeza hivyo kwa sababu
Wewe mpira mkubwa huo. Ogopa timu inayocheza mpira wa high football au high electrical football. Ogopa timu akitumia mfumo huo. Huo ndio mfumo wa Simba.
na wenzenu nao akitumia mfumo huo
Hawezi kutumia huo mfumo ukiwa na wachezaji wazee.
si uwanja utalipuka.
Wewe, yani huo mfumo unaokuambia mimi, hawezi kutumia huo mfumo ukiwa na wachezaji wakongwe wazee. Watakuwa na wachezaji wadogo wadogo, children football.
Mbona hata Yanga na wenyewe wana katika mfumo wao gusa achia, unatakiwa uwe na wachezaji vijana.
Ndio maana nimekwambia mpira wao wa mdomoni, Yanga gusaachia hamna. Wewe gusaachia una mchezaji Chama ana miaka 34, gusaachia.
Gusa achia?
Una Chama miaka 34. Una Aziz Ki kashamalizwa na shisha. Haya una Pacome simuongelei.
Kwa nini?
Siwezi kumuongelea Pacome.
Habari nyingine.
Hapa Sunderland, hapa Mo, hapa mimi. Tunawapa bilioni 30 sio 10. B 30 ya usajili.
Kome Zuzwa.
Nisikilize. B 30 tunawapa 10 yao kwa sababu sana hela usajili. Kwani wametupiga hata wametuletea siasa. Sasa tutaki siasa baba. Simba tushabadilika. Tunaita trading. Tunaita nini?
Itakuwaje sasa kama hapo maana yake kama hapo unaposema Pacome, hapa tunaambiwa Faisal Salum Fela Sufi.
Tunaita barter trading. Tunawapa Yanga bilioni 30 wafanye usajili.
Jincha Zaua.
Sisi shida yetu Pacome tu mmoja. Tunamchukua Pacome.
Una Faisal Salum nyuma hapa nyuma. Kuna yule winga wa South Africa yule. Unamjua? Tunafanya usajili wa kimya kimya. Kwa hiyo sisi dirisha dogo tunataka tutengeneze Simba yenye mfano ya Arsenal. Sio Man City, sio Manchester, sio Man City, Arsenal.
Simba. Yaani Simba huyo awe kama Arsenal. Arsenal ipi? Argentina au
Unapigwa mpira, uliangalia mpira jana ule. Mpira kubwa lilipigwa.
Arsenal ipi kwanza? Maana hata Argentina pale kuna
Arsenal hii ya jana iliyompiga mtu goli ngapi? Hiyo hiyo.
jamani hiyo.
Hiyo hiyo ndio Simba mpira tunaotengeneza sasa hivi. Tunapiga mpira mkubwa, zinazipigwa zile current pass. Current pass unazijua? Current pass and electrical pass, density, velocity density. Unazijua velocity density? High. Kuna kitu kinaitwa mass and Pacific high football.
Hizo pasi zinapatikana wapi? Makumbusho ya Taifa.
Sema kumbusho tuamka Lupas hapo. Hiyo Simba baba. Hiyo Simba inaitwa Simba ya high velocity football. Simba Sports. Ishabadilika sasa, tupo huko.
Mshachukia.
Rudisha jamani simu ya Kagoma. Onyo hiyo. Simu ya Kagoma irudi ndani ya siku moja.
Ndani ya siku moja.
Babu yangu anaitwa Mzee Msamsambwe, yuko hapo Kigoma. Huyo sifa yake anaanika nguo kamba hakuna. Msiporudisha simu, nyinyi machawa ya Yanga, nyinyi machawa nyinyi. Maganga na mashabiki wana machawa. Mashabiki gani wanatembea? Yaani wanatembea na viongozi muda wote. Yaani alikamwa Kenya wewe, alikamwa Kenya mguu kaingiza goli Yanga.
Haiwezekani.
Akinyanyua mguu wa kushoto kaingiza sijui yule mwalimu Yanga. Akinyanyua kidogo mguu akaingiza yule anasoma Qur'ani, sio anasoma nani. Akinyanyua kidogo kaingiza shetani wa Yanga. Hao mashabiki machawa.
Wanakuchanganya.
Wale hamna shabiki. Mashabiki sisi hapa Simba tunalipa vingi.
Wale si naona mapenzi na timu yao.
Wewe nisikilize sifa ya shabiki. Shabiki analipa kiingilio.
Wanachama sasa. Wale wanachama wale.
Wewe au shabiki.
Wale wanachama tofauti na wewe mshabiki.
Nisikilize, unaweza ukawa shabiki ukawa una cheo kikubwa kuliko mwanachama wa Yanga. Yanga hakuna mwanachama, Yanga hakuna shabiki, kuna machawa. Mwanachama shabiki sifa yake kulipa kiingilio, kununua jezi. Sasa wale wanalipiwa viingilio, wale wananunua jezi, machawa. Na kama hujui athari za chawa, jamani msikize kwa makini. Athari ya uchawa ilivyo, unakuwa huwezi kuikosoa timu yako hata kifanya vibaya. Ndio maana ukimkamata Godi Yanga, ukimkamata mwalimu Yanga, ukimkamata sijui yule Movic si Movic, hawezi kukwambia ukweli kama kikosi chao kimeshuka. Lakini ukinishika mimi Mandala, kwenye nyeupe nasema nyeupe, kwenye nyeusi nasema nyeupe. Ndio maana mimi simu ikifanya vibaya naongea. Simba imefanya vibaya. Ile mechi ya juzi tumecheza chini ya kiwango, nikaongea tumecheza chini ya kiwango japo tumepata ushindi. Lakini haya machawa Yanga hawawezi kukwambia iko kitu kwa sababu ni machawa, wanalipwa. Chawa ataongea hivyo vitu kweli? Kamuoji leo Godi Yanga si unamhojige. Muulize Yanga mbona.
Ulipo kuna ubaya.
Ndio maana nakwambiaje, hasari za uchawa hauwezi kuongea ukweli. Wewe si unahoji kina mwalimu Yanga? Kina Godi Yanga si unahoji? Wanakwambia kwamba Yanga imefungwa kwa ajili ya uwezo. Sasa wanakwambia oh sijui tumerogwa. Oh si ni nani, si maneno yao. Ndio uchawa, ndio athari ya uchawa ndio ule. Badilikeni, shabikeni mpira, acheni uchawa. Acheni uchawa, mpira sasa hivi umebadilika. Modern football is electrical pass. So
Shukrani. Bwana wewe ni Mandala Shabani, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii ni bwana ni Spoga Online. Endelea kubaki hapo hapo upate update mbalimbali za kimichezo na madude mawe mengi yanakuja ya kimichezo kutokea hapa. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kwake beki mchawi Mwintu Bigado.